Asante sana mpenzi mtazamaji wa BKTV Online. Tuko na mama kama mama unavyomuona, mama yake na Andrew Friend Boy, mama za saizi.
Salama.
Mambo yanaenda.
Mambo inaenda salama.
Naona kuna shamra shamra kama watu wanaenda Marekani, inakuwaje?
Iko usafi tu, mimi nafurahi.
Unafurahi? Hivi ulivyosikia umebandikwa kwenda Marekani siku ya tatu, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nilisikia furaha tu, nilifurahi.
Au kulia?
Sikulia.
Maana kuna wengi waga wanalia.
Wengi wiko wanalia, lakini mimi sikulia. Sababu mie niko na familia ya watu wengi. Tuko tunahangaika. Lakini wenzetu wenyewe uko Marekani, bandugu yao wenyewe wanabakia huko, hawahangaike.
Hawahangaiki. Na umepata bahati umeondoka. Wewe kama wewe, kitu cha kwanza kumfanyia mkamwana wako au mke wa mtoto wako ambaye amebaki Nyarugusu itakuwa ni nini?
Itakuwa kama Mungu anamsaidia vile vya kufanya uzazi, manguo vile vyote mimi nasaidia mzazi, nitamtumia.
Hiyo ndio. Kwa kijiji cha King sasa ambacho umekwenda kukiacha na umekwenda kuishi nao vizuri,
Kijiji cha King, nitakuwa nawakumbuka.
utakuwa unakumbuka. Na hivyo ukifika USA kitu cha kwanza wewe kufanya wewe kama wewe itakuwa ni nini?
Takumbuka bajirani, takumbuka jirani. Ile kidogo yenyewe nitapata nitawasaidia.
Hivi umepanga mwelekazi akijifungua mtoto wa kiume au wa kike unampa jina gani?
Kama anafungua mtoto wa kiume,
Na
Alexander, kama ni mwanaume, munaitaka nani? Huyu mwenye alienda Ulaya, Alexander. Kama anazaa mtoto mwanaume, chozi na aka Alexander huyu. Alexander.
Akizala
Alexander. Huyu mwenzake na mwaka, ule mwenzake na mwakasombe ule.
mwenzake na Mwagasombe Alexander. Alexander Arthur. Bana, big up sana Alexander Arthur. Mke wa Andrew Friend Boy akijifungua mtoto wa kiume, wajibu ni kwako, maana jina litakuwa ni la kwako. Hivi ukifika Marekani kitu cha kwanza wewe kufanya itakuwa ni nini?
Kama napata nitakuwa nawasaidia.
Utawasaidia. Naamini kuna wengi waga wanasema sema hivyo. Sasa sijui upande wako mama,
Mpande wangu kama napata nitawasaidia.
utawasaidia.